Karibu katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Tupo na ndugu yetu Ras Kadjole na tunaendelea na kumwaga moto, mzee mwenye episodi nyingi zaidi. Watu wanasema mpaka Ras Kadjole afike episodi hata 1000. Umeona? Kwa hiyo Ras Kadjole mzee wa episodi nyingi. Longu kufele.
Mani Sefu, unajua nini bwana, unajua watu wengine wanashindwa kujiweka huru. Na Babu Sefu wanakuwa wanajiogopa wao wenyewe.
Wenyewe.
Wanaogopa kujiweka wenyewe, labda sijui, labda kutokana wamekaa South Africa labda muda mchache. Naona Babu Sefu, mimi kila ninavyokaa hivi nikihadisia naona bado yani.
Kujadisia.
Naona bado kwa sababu miaka 20 ni karibia na 4 Babu Sefu, eh? Alafu vitu vyote vile uviweke kwenye kichwa uvitoe kwa wakati mmoja na kuwa vigumu.
Vigumu.
Naona Babu Sefu. Sasa acha tutadisia nitakapofikia mwisho, mwenye Mungu anajua itakuwa mwisho. Lakini siwezi kulazimisha kuongea uongo au kuongea kitu ambacho sicho. Siwezi nikalazimisha hivyo Babu Sefu. Basi Babu Sefu bwana, ile siku pale tuliondoka pale petrol station, Mr. Lee jioni, ilikuwa nadhani ilikuwa ni Jumatano nikikumbuka. Inayofuata ilikuwa ni Alhamisi. Tukarudi zetu nyumbani.
Nyumbani.
Sasa tuliporudi nyumbani, tuko ndani ya gari tu kwanza tunarudi nyumbani, Mr. Lee ananiambia, Abduli, unaona watu wa South Africa walipokuwa staili zao. Ndio maana mimi huwa nakataa sana kwenda katika mazingira mengi. Ni bora ukae hapa nyumbani, mimi nitajua uko salama, kuliko ukitoka hapa ukaenda katika mazingira mengine, sijui huko wewe unafanya nini, sijui huko unakutana na kina nani.
Unafanya nini?
Ndio maana mara nyingi sana ukiona mimi nina shauti kwako, usione labda nakuchukulia wewe mtoto mdogo. Na ndiyo kweli, nikikuona mimi na wewe, wewe ni mdogo, mimi mkubwa, lakini nakuchukulia kama ndugu yangu. Tokea tulikotoka mpaka hapa mimi nakuchukulia wewe kama ndugu yangu.
Tulipo.
Yaani endapo mimi nitaluzi, nitakukosa wewe katika mazingira kama haya ya kijinga jinga kama haya yanayotokea, mimi nitajilaumu mwenyewe, kwa nini sikukwambia ukweli, watu wanaishi vipi hapa. Sasa nakuonya sana usijichanganye na makundi ya madawa. La kwanza, kuuza madawa au kuvuta madawa. Kaambia sawa Mr. Lee. Ndani ya moyo wangu nasema da, ndo binadamu hajui tu. Yaani katika haya mawili aliyosema, moja tayari lishanichanganya.
Sio kuchanganya madawa hayo.
Lakini hilo la kuuza nini mimi simo yani. Tena Babu Sefu. Basi niambia Abdul, kuwa mwangalifu sana. Hawa watu wa madawa sio watu wazuri, sio watu wazuri kabisa.
Wazuri.
Yaani wewe kukupiga risasi tu kama anapiga mdudu tu ni kitu cha kawaida kwao, alafu atakuwa akienda nyumbani kwake yeye ni shujaa.
Kawaida.
Sasa chunga sana hivi vitu. Alafu chunga chengine, kufanya shughuli na watu ambao huwajui. Kufanya shughuli zozote zile za criminal ambazo wewe watu wenyewe unaofanya nao huwajui.
Wajui.
Utafanya nao kazi alafu baadaye hao wao watakuja kukugeuka we.
Wewe.
Kaambia Mr. Lee, shukrani for that advice you give to me. Shukrani sana Mr. Lee. Yeye ukimwambia shukrani yeye anasema hafwan. Kaambia shukrani Mr. Lee. Mimi nimenyamaza kimya tu mpaka tukafika nyumbani. Tukafika nyumbani. Sikufika nyumbani, mimi nikaingia zangu ndani. Kuingia ndani tena ananiita, Abdul, you can wash my car, my brother, please. Nikamwambia okay Mr. Lee, I'm going to wash it. Nikaingia zangu ndani.
Ndani kule kwanza nikakaa nikavuta unga sana tu. Alafu ndo nikatoka nikaja nikamwoshea gari yake vizuri tu. Nikampigia kivi ya gari nini. Sijui alikuwa anakwenda wapi kwenye sherehe. Vile nimemaliza anatoka yeye na mkewe. Akaniambia, "Abdul, take this." Akanigea 200 rand. Nikachukua nikatia mfukoni. Akaniambia mimi nitarudi usiku. Nikamwambia haya. But don't sleep until when I'm coming back. Yaani nisilale mpaka wanarudi wao ndani. Wakati huo yule mama katika ile nyumba anayehusika na mambo ya kupika pika, yeye kishaondoka.
Ondoka.
Yaani ile nyumba iko peke yake, ndo ananiambia nisilale mpaka atakaporudi. Basi kweli vile mimi nikawa sikulala, naingia ndani kwangu kule nafanya mambo yangu, natoka nje. Nazunguka nje uwani, nimegeuka hivi mpaka saa 7 ndo wanarudi.
Anarudi.
Narudi saa 7 ile mimi naingia ndani nalala. Sasa siku ya pili tunaamka ni Alhamisi. Ile Alhamisi niambia Abdul, today I'm going to finish the ceremony. There is some family they get married. So today you never going to work.
Mwaga moto baba.
Anambia mimi ni kwamba leo mimi sitakwenda kufanya kazi. Nikamwambia shukrani Mr. Lee. Basi wakafanya mambo yao ndani, nafika saa 5 5 na 5 5 hivi. Wanaambia wao wanaenda zao, lakini yule mchana alikuja yule mfanyakazi pale anayepika pika cha vyakula ndani, anaosha vitu. Nikamuuliza yule mfanyakazi anaitwa Maria. Sis Maria, uzahamba today? Anaambia ah, no, andihambi sekaya mzahamba ngomso. Yani leo aondoke, ataondoka kesho.
Kesho
Yani kajua leo huyu aondoki, yuko hapa nyumbani.
yupo.
Sasa walipoondoka tu, mimi ile kadi ya Mr. Lee sijamrudishia mwenyewe simu. Nikatoka nikaenda zangu kule dukani kule, nikampigia yule Kunjani simu. Oya Kunjani, vipi fresh, inakuwaje? Apoa. Eh bwana, leo mimi ninayo nafasi hapa. Vipi? Akaambia bwana Manikadiole, mimi sipo kitaani leo, lakini promise yenyewe yani lazima uje hapa, yani Jumamosi tukutane hapa, au ikiwezekana kesho Ijumaa. Nikaambia ujue leo mimi sijaenda kazini na watu wangu wote leo hawaja kwenda kazini.
Kazini.
Sasa sijui kesho itakuwaje. Manake watakapokuja kesho wakisema kesho tunaenda kazini na leo hatukwenda kazini, sitoweza kukataa kwa sababu leo tayari tumesha
Haribu siku
siku ishapita. Akaambia basi Manikadiole bwana, sasa Ijumaa hata kama itakuwa saa 12 we lazima uje huko. Nikamwambia poa ndugu yangu mzima, lakini ananiambia mimi mzima bwana. Nikamwambia poa basi tuombe Mungu sio. Basi ile mimi nikawa sikwenda kule Mansefu. Mimi nikatoka zangu kutokana na mambo yangu ilikuwa yamebakia machache. Nikatoka zangu kule nikaenda zangu Guguletu. Kenda mpaka NY 19 kule. Kenda nikanunua tena unga. Kufika kule ndika nanunua unga na kuta bongo, kuna mbongo mmoja nimemsahau jina lake, au sio bwana? Anaitwa Gagu. Msela jina lake Gagu. Walikuwa wanashereheka sijui siku ya kuzaliwa nini, au sio, happy birthday chao cha kiuzushi cha kisela. Basi nda kule nikanunua unga nikajiwekea sawa. Gagu ananiambia, ah, Manikadiole ndugu yangu. Anambia vipi bwana, leo tunatoa kitu cha mpunga wa kibongo bongo hapa bwana, leo sherehe yangu ya kuzaliwa sio. Ah, anambia sherehe yako ya kuzaliwa mpishi nani? Ambia mpishi sisi wenyewe, sio tunakitoa kitu. Sasa kwa hiyo unaniambiaje? Ambia bwana, tulia hapa kitu kitoke tufanye na mambo mengine. Nikamwambia mimi niko pale kando basi. Nikakaa kuna sehemu kuna kijimti. Nikaa kwenye kile kijimti nikawa nafanya mambo yangu. Lakini akili kanambia hawa hapa wasije kwa wale mambo kama ya kule Woodstock, watakuja wabongo hapa kiba.
Alafu hapa hapa tena je kuanza kuwa na matukio ya kiduanzidwa ya kijinga, watu wakishalewa hapa waanze kuwa kila huyu ana hasira na huyu, huyu ana hasira na huyu, si unajua manisefu.
Duanzi.
Mimi kichwa changu kikanambia hapa mimi sikai hapa. Basi mimi nikawa navuta navuta, washikaji wanatoa cha mpunga wanapika. Wakapika kapika mpaka mpunga ukaiva ule. Naona masela wanaongezeka. So wamepigana simu, naona masela wanaongezeka tu.
Naongezeka.
Kuna sister mmoja, huyu sister alikuwa anasafiri safiri sana Brazil, South Africa, alikuwa anaitwa Monica. Sijui sasa hivi kama yupo yule dada. Alikuwa anaitwa Monica. Mtu hapa hapa Dar es Salaam, sijui maeneo gani. Basi naye nikamuona huyu anakuja. Siku hiyo mimi nilikuwa simjui jina lake wala sijaonana naye, lakini siku hiyo ndo nimemuona.
Na
Bwana Gabu bwana, tuna dada yetu hapa bwana, huyu ndo dada yetu.
dada yetu.
Huyu anaitwa Monica bwana. Pia mbongo sio. Akasalimiana naye pale nikamjua vizuri. Poa. Kaanza kutoa msosi. Watu kaikiwa msosi, watu wakawa wanakula nini. Naona masela wengine huko wanaingiza makreti ya pombe, au sio bwana? Makaivanti nini wanaingia nayo mle ndani. Kaangalia wakaeka vitu vyao mule. Basi mimi nikavuta, nilipomaliza kuvuta tu nikakunja kunja vitu vyangu vingine nikatupa kando kule. Nikamuita Gago, oya Gago njoo ndugu yangu, vipi poa, mambo anasemaje? Shwari. Gago yule ni mshonaji, unajua hivi vitu vya kirasta hivi. Shanga shanga zile pete za kirasta nini, au sio bwana?
Ribbon zile.
Yani hiyo ndo dili zake hizo. Basi nakuta na ana nini moja necklace kavaa ya shingoni, cheni ile nzuri tu. Nikamwambia Gago mimi naitaka. Yeye ananiambia Manikadiole hii unaitaka nikuuzie bei gani? Nikamwambia wewe niambie unavyotaka kuniuzia. Nigie randi 50 tu. Nikamwambia randi 50 nikazama nikamtia randi 30. Ah, Manikadiole mbona nitia 30? Nikamwambia siku nyingine nikija tena nitakumalizia. Ah, poa ndugu yangu. Nikachukua ile necklace nikavaa. Pale pale nikamwambia Gago, wewe ujue mimi sio vitu vyangu hivi. Mimi sio mambo yangu.
Sio mambo yangu.
Sasa kwa hiyo mimi nakuacheni hapa. Ah, Manikadiole mbona unatuacha sehemu fresh nini? Nikamwambia sio mambo yangu, alafu muda uniruhusu, naenda saa 9 huko 10. Ah, poa basi Manikadiole bwana, poa. Nainuka ambia oya Masela wewe. Bwana mimi tutaonana siku nyingine bwana. Ah, poa poa bwana. Shwari sasa. Najua wazushi pale pale wanainuka, bwana wewe ndio brother nani wewe? Yule Gago sana anambia bwana huyu ndo Manikadiole bwana. Huyu brother hivi na hivi ndo Manikadiole. Ah, wachizi, ndo Manikadiole bwana. Huyu ndo rafiki yake Bunju sana. Ndo huyu rafiki yake Bunju. Ah, tunamsikia sikia bwana.